Ni ukweli usiopingika kwamba tasnia ya Bongo Flava imepoteza na Watanzania sasa hivi tupo katika msiba mzito ambao tumeondokewa na muasisi pamoja na kiongozi ambaye alikuwa na utawala fikra za watu, kuwaelekeza na kuwashauri katika mambo tofauti, yani ni Ruge Mutahaba ambaye ametutoka hiyo tarehe 25 mwezi wa pili, ambao watu wengi wamekuwa wakilia wakieleza majonzi yao katika kurasa zao, wakieleza uchungu walionao, lakini pia na mastaa tofauti wamekuwa wakifunguka na kueleza jinsi walivyoumizwa na msiba huu hapa ambao umetokea baada ya Ruge Mutahaba kuugua kwa muda mrefu akisumbuliwa na tatizo la figo. Na nimetembelea kurasa tofauti za wasanii mbalimbali, nimegundua kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao wapo katika kingo kubwa ya kuonyesha hisia zao kuhusiana na msiba huu hapa, na wengine ni kama wamepuuza hivi. Ila si sahihi mtu kuweza kueleza hisia zake kwa sasa hivi kutokana na msiba ulioweza kutokea, japo wanasema kwamba marehemu ana adui, lakini sidhani kama kuna watu ambao wanaweza mtu kusamee mtu ashakufa umsamee alafu uonyeshe wazi ndiyo ilete picha ama kujionyesha kwa watu. Kuna baadhi ya wasanii hapa, niseme tu labda asilimia kubwa ni wasanii kutoka WCB, yani Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, lakini ambaye anashambuliwa sana katika mitandao ya kijamii ni Diamond Platnumz kutokana na kwamba hajaweza kuonesha hisia yoyote ile aliweza kuipata kutokana na msiba huu hapa. Mashabiki wamemjia juu katika ukurasa wake wa Instagram wakikomenti mambo tofauti, matusi, lakini pia wengine wakimshambulia kwa maneno makali kwamba ana roho mbaya, kwa nini hawezi kusamehe mpaka aweze kumwombea dua marehemu Ruge Mutahaba, kitu ambacho wengi walikuwa wakisubiri sana kuona kwamba Diamond pengine labda ataposti picha ya Ruge Mutahaba ama kuposti picha ya mshumaa yoyote ile kuashiria majonzi ama huzuni aliweza kupata kutokana na msiba huu wa taifa, hasa katika tasnia ya burudani kwa ujumla, ukijumuisha vijana, watu wa rika zote na viongozi mashuhuri aliokuwa karibu nao, akiweza kuonyesha mchango wake mkubwa wa kuinua vipaji vya vijana hapa Tanzania. Mmoja kati ya vijana ambao pia wanastahili kumshukuru Ruge Mutahaba ni Diamond Platnumz, kwa sababu mwanzoni Diamond Platnumz aliweza kubustiwa na kupigiwa promotion kubwa ndani ya Clouds FM kipindi hicho, kabla Diamond hajaweza kutoka na kusikika na kuweza kupata mafanikio haya ambayo aliweza kuyapata. Lakini kuna tofauti ambazo ziliweza kutokea hapa kati na wakaweza kuwa kama hawaelewani hivi, maelewano yalikuwa ni kidogo sana, japo Diamond anaelewana na bosi mwenzie na Ruge Mutahaba, yani namaanisha Joseph Kusaga ambaye pia ana hisa zake ndani ya WCB. Kuna uficho fulani ambao upo kati, sidhani kama uchuki ni kubwa sana inayopelekea mpaka Diamond Platnumz asiweze kuhudhunika ama kusononeka kuhusiana na msiba huu ulioweza kutokea. Watanzania wamekuwa wakipenda kuona kwa macho ama kusikia kitu fulani kikizungumzwa ndo waamini kwamba mtu fulani kweli kaguswa na kitu hichi hapa. Kwa hiyo wenyewe wanataka waone labda pengine Diamond akionyesha neno fulani ambalo linahusika katika kuonyesha majonzi ama huzuni aliweza kupata kutokana na msiba huu hapa. Sidhani kama Diamond hajaumia kwa sababu Ruge Mutahaba ana mchango mkubwa katika maisha ya Diamond Platnumz, lakini pia na mameneja wote ambao wana manage Diamond Platnumz ni zao la Ruge Mutahaba. Kwa hiyo Ruge Mutahaba ana mchango mkubwa ndani ya WCB. Haiwezekani wakatae, kwa sababu hili ni jambo ambalo ni la kweli na inasemekana pia kwamba Joseph Kusaga pia ana hisa zake ndani ya Diamond Klanga, Wasafi TV na maeneo tofauti. Kwa hiyo Joseph Kusaga kama yupo karibu na Diamond Platnumz, Joseph Kusaga yuko karibu na Ruge Mutahaba, na wao ndio familia moja. Tusione tukaleta utimu ambao hauna maana, kwa sababu watu wao wenyewe wanajua kilichomo ndani. Kama waliwahi kusameana wa kuonyesha public haijulikani. Huyu ni marehemu kashafariki, na kama labda kuna kinyongo chochote ambacho atakuwa nacho Diamond, na imani ataweza kusamehe iweze kuisha, kwa sababu haina haja ya kuendelea kumwekea mtu kinyongo wakati kashatangulia. Ila Yupo mtu mmoja tu ambaye anatapakaa kwenye mitandao ya kijamii, namzungumzia Dudu Baya. Amekuwa akitapakaza maneno mengi machafu na kumdhihaki marehemu Ruge Mutahaba. Sidhani kama ni sahihi, japo mtu labda una kinyongo na mtu fulani, haina maana uonyeshe, kwa sababu inaonekana kama vile unatafuta njia za kutokea ama njia za uchokozi. Sigusii sana huko, lakini kiukweli na imani wewe pia ni mmoja kati ya watu ambao wameona klipu mbalimbali za Dudu Baya akiweza kuwa anadhihaki na kusema maneno mengi yanayohusiana na marehemu Ruge Mutahaba, lakini pia na watu ambao wako karibu naye. Endelea kubaki nami, lakini pia na imani nitaweza kusogezea vitu tofauti kuhusiana na Ruge Mutahaba, lakini pia na historia yake fupi nitaweza kuelezea. Hili ni jambo ambalo nimekusogezea kuhusiana na shambulizi analolipata Diamond Platnumz katika mitandao ya kijamii kuhusiana na msiba huu hapa, na yeye kutomposti Ruge, kutoposti kitu chochote kinachohusiana na maombolezo ya msiba huu hapa. Dondosha komenti yako, ila endelea kubaki nami, subscribe Dibash TV, kisha bofya alama kengele ili uweze kuwa moja kati ya wale ambao wanapata update. Mimi mwenyewe pia nimeumia kuhusiana na msiba huu hapa. RIP Ruge Mutahaba.